Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuja mbele zako muda na wakati kama huu tukisema asante Jehova kwa ajili ya wingi wa neema zako, kwa ajili ya wingi wa huruma zako. Tunakurudishia utukufu, sifa, mamlaka, enzi, vyote ni vyako Jehova. Tunakuomba ukafute majina yetu katika kitabu cha hukumu na ukaandike majina yetu katika kile kitabu cha uzima wa milele. Tunaomba Roho Mtakatifu azidi kusema nasi, azidi kutufundisha neno lako takatifu, ili liweze Mungu kukaa katika maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, tumshukuru Bwana wetu Yesu Kristo kwa kutupa neno lake takatifu. Kichwa au somo kuu katika kipengele hiki ni kutaraji tusiotarajiwa, na somo hili litakuwa na sehemu saba. Sehemu ya kwanza nasema ya kuwa kubarikiwa. Wengi tumezoea labda mafanikio yanakuja kwa njia nyepesi, mafanikio yanakuja kwa njia ya kawaida, lakini Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo huwa analeta baraka zetu katikati ya majaribu, katikati ya dhiki, katikati ya mambo makuu. Basi tumwombe Mungu, tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo atupe neema ya kutambua baraka zetu zilipo. Basi tusome maneno matakatifu ambayo yanatupa mwanga ya kuweza kutambua jinsi Mungu anavyotubariki. Ukisoma kile kitabu cha Luka 12 ule mstari wa 51, neno la Mungu linasema, Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Bwana wetu Yesu Kristo anaitwa mfalme wa amani. Sasa tutajiuliza kuwa imekuwaje tena huyo mfalme wa amani leo hii anasema amekuja kuleta mafarakano? Tunapompokea Bwana wetu Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wetu, tunaacha tabia zote za kale, tunaacha mwenendo wote uliopita, hivyo tunakuwa viumbe wapya. Tukiwa viumbe wapya, roho zetu siku zote huwa zinapingana na mwili. Ndio maana Yesu anasema amekuja kuleta mafarakano, huo mvutano baina ya mwili na roho ndio mafarakano yenyewe, na sio kwamba amekuja kuleta vita labda vya kimwili. Hapana, ni mvutano au ni ule kupishana kati ya mwili na roho. Tukisoma pia katika kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 18 mpaka 21 anasema, siku ile Bwana akafanya agano na Abraham akasema, uzao wako nimewapa nchi hii kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni, Mkenizi na Mkadmoni na Mhiti, Mperizi, Mrefai, Mwamori, Mkanaani, Mgirgashi na Myebusi. Tunaona ya kuwa Abraham anapewa nchi ambayo tayari inakaliwa na watu. Kwa hiyo Mungu hakumbarikia sehemu ambayo haina watu, tayari watu wanakaa mahali hapo, na Mungu akamwonyesha hapo ndipo baraka zako zilipo. Hiyo ndio nchi ya asali na maziwa unaotakiwa kukaa. Basi tumuombe Mungu aweze kutuonyesha baraka zetu pia sisi zilipo,